Na mtazamaji, tukiendelea ni kuwa familia moja kutoka Kitengela, kaunti ya Kajiado, inalilia haki baada ya mwanao mwenye umri wa miaka 27 kufariki kwa njia tatanishi katika kiwanda cha Kenafric Ruaraka, kaunti ya Nairobi. Na kuwa mfanyikazi katika kiwanda hicho kwa kipindi cha miezi 2 anadaiwa kutwatwakwa na mashine ya kufariki au alikatakatwa na mashine hadi kufariki. Kisa hicho kimeripotiwa katika kituo cha polisi cha Ruaraka na polisi wamethibitisha uchunguzi unaendelea.
Tulipata habari zake on Monday, tukapigiwa simu na HR wa hiyo kampuni, na tulipopata hiyo habari alituuliza kama sisi ni wazazi, tukamwambia ndio, na akatuambia ya kwamba alipoingia kazi saa 1 kufikia kitu saa 5 mashini iliweza kumshika mkono na hapo ikamfuta mpaka ikafinya kifua yake, na wakati aliweza kutolewa mahali pale, kuna mahali alilalishwa jinsi walituelezea, na akawa na a lot of bleeding katika kichwa na kifua, na wakasema ya kwamba walipoita the ambulance alikuwa ameenda, so walimpeleka direct to the mortuary. Kwa hivyo tulipoenda hapo the same day, my husband na wachungaji wetu wa kanisa waliweza kuambiwa ya kwamba jambo ambao walipata katika simu ni ya ukweli, na kesho yake wakatuambia tukuje ili watuelezee jinsi kulifanyika. Na asubuhi yake Tuesday morning tukaenda mahali pale tukapata HR na mkubwa wake, wakatuambia ya kwamba hata wao walikuwa mahali pale ilipofanyika, na ni kwamba kampuni yao iko na 25 years na hawajaiona kitu kama hiyo. It was the first day.
Chris has worked in Kevian for 5 years and he was very familiar with the machines. And whatever machine he operated in Kenafric is the same he used in Kevian for 5 years. So the accident doesn't make sense for me. It doesn't make sense a lot because for 5 years sidhani kama mtu inaweza kuwa ni makosa unless something else went wrong that hatuelewi. Be honest when they are doing the investigation, they be true, wasimame na ukweli. Let not this be thrown under the rug.
Tungeomba mambo ya makampuni ihakikishe mambo ya safety ya watendakazi, maana inakaa huyo kijana alikuwa amefanya na mashini kama hiyo kwa muda mrefu, kwa hivyo alikuwa na experience na si mtu wa kubahatisha. Na kwa hivyo vile ajali ilipatikana, inaonekana hawakuweka safety measures za kusaidia wafanyikazi. So hiyo ni kitu moja tunaona hatari sana, na vizuri ishughulikiwe mambo ya safety kwa ajili ya wafanyikazi.